Cha wananchi Young Africans ambao wao ni washindi wa pili Rana wako hapa kwa ajili ya kuchukua medali zao za fedha, na hizo medali ziko 40. Patrice Motsepe ambaye ndio rais wa shirikisho la kabumbu Afrika CAF akichukua kiti kutoka kwa Ahmad Ahmad wa Madagascar ambaye alikumbwa na kadhia ya kufungiwa kuto kujishughulisha na kabumbu baada ya kukamatwa na makosa kadhaa. Na Patrice Motsepe akapenya katika kiti hiko. Lakini pia yupo waziri mwenye dhamana ya michezo Pindi Chana wa Tanzania, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, waziri wake yupo hapa. Wao wapo kwa ajili ya hili zoezi la kuwavisha medali ya fedha. Medali ziko 40 kwa upande wa wananchi Young Africans. Kennedy Musonda ambaye ndo anavaa medali yake ya kwanza, Tuisila Kisinda yeye akivaa medali yake ya pili hii. Msimu uliopita alivaa medali ya dhahabu akiwa na RS Berkane. Yannick Bangala alkadhalika anavaa medali ya pili kwa ngazi ya club. 2018 alivaa pia. Djigui Diarra amevaa medali ya kwanza kwa ngazi ya club kwenye michuano mikubwa. Clement Mzize, historia nzuri zaidi kwake ikiwa ni kijana kinda ambaye amepandishwa kutoka timu ya vijana, amepandishwa kucheza timu ya senior ile ya wakubwa, kikosi cha kwanza cha Yanga, na anafanikiwa kuvaa medali ya kombe la shirikisho Afrika.
Naam, unaweza kusema katika baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa na bahati kubwa, unapanda kupata nafasi kwenye timu kubwa moja kwa moja, na pia unapata nafasi ya kucheza mechi ya fainali na bado unaenda kuvaa medali. Sio wachezaji wote wamepata bahati hiyo hususani hapa Tanzania. Umeona tumeanza kumuona katika mashindano ya under 20 ambayo yalifanyika msimu uliopita, na baadaye Cambiaso ile tournament ambayo alianzisha na hivyo msimu uliofuata ndo tunaona hapa kocha Nabi ameweza kumpa nafasi.
Kocha wa USM Alger Abdelhak ambaye yeye alishindwa kubeba ule mzigo au kukalia kile kiti cha Jean Florent Ibenge kwenye kikosi cha RS Berkane, na RS Berkane ikaumaliza mwendo mapema msimu huu. Sasa yeye kaja kubeba ubingwa huko. Kule RS Berkane ilitolewa mapema, yeye kaja kubeba ubingwa huko. Usma USM Alger, African Champions, African Champions. Kiwa zoezi la utoaji, uvishaji zile medali inaendelea. Pembeni yake pale mkono wa kulia ni Masengo Omba Veron, yeye ni katibu mkuu wa CAF, anatokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, miongoni mwa viongozi wakubwa ambao wako nao katika kabumbu ya Afrika kutoka Kongo. Kabla ya huyu pia, nyuma ya hapo kulikuwa na Constant Omari ambaye alikuwa makamu wa rais wa kwanza wa CAF. Lakini ndio hivyo tena, shughuli ikiwa inaendelea. Huyu ni nahodha Zinedine Belaid, yeye ndio wa mwisho kabisa kwenda kuvaa ile medali na ndio anakabidhiwa lile kombe, anakabidhiwa lile kombe, na hii inakuwa ni mara ya tano kombe hili kwenda Afrika ya Kaskazini. Lakini ule ukanda wa CAF, ukanda wa UNIFFAC ama ukanda wa kati kwa lugha rahisi, umebeba mara tatu, na ukanda wa Afrika Magharibi umebeba mara mbili. Ukanda wa kusini kwa maana ya COSAFA bado hawajafanikiwa kubeba, kama ilivyo pia ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwa maana ya CECAFA hawajafanikiwa kubeba, lakini CECAFA wana fainali mbili.
Of course pia na inakuwa ni mara ya kwanza kwa Usma kuchukua kombe la shirikisho, lakini pia kwa timu ambazo zinatokea Algeria.
Hakika ni mara ya kwanza, walijaribu mara kadhaa.